Nenda mkasikilize barabarani namna ambavyo watu sio wanatusema. Na hapa nitumie fursa ndogo. Juzi alirusha jiwe gizani, but ile jiwe alikuwa gizani. Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Albert Chalamila, mimi nitamtaja jina moja kwa moja kwa sababu sina matatizo ukiongea kitu mimi kukujibu. Ehe. Akaongea mbele ya rais. Anasema, Mheshimiwa Rais, kuna bwana mmoja anaongea ongea hivi, anaongea ongea hivi. Yule unajua mimi hata siwezi kumjibu kwa sababu yule sio size yangu. Mimi sitaki kujilinganisha na Chalamila sasa hivi au kwa dhamana nilizoshika. Kwa hiyo mjadala huo uishi. Lakini yule ni nadhani mafaili yake tutamwambia huyu DC wetu wa Kisarawe ndio ana mafaili yake. Hivi nyinyi mnajua Chalamila alimtukana rais pale? Hivi mlitafakari hichi kitu? Chalamila alimtukana rais juzi, alimwambia wewe rais huna mafaili wala huna taarifa za Polepole. Mwenye taarifa za Polepole yuko Kisarawe. Haya, niambie mimi ambaye nimefanya kazi kwenye serikali, nimefanya kazi na usalama wa taifa, tunafahamu nani anatunza na kutafuta taarifa za viongozi. Unapomwambia rais faili ya kiongozi wake mwingine ambaye inaweza sio msaidizi wake mwingine hapa saizi, anayo mtu mwingine huko machokoroni, unamaanisha nini? Kwamba rais kama Chalamila anaweza kujisikiliza tena ile clip vizuri, atasema mama yangu. Kama alitaka anigonge spana, angesema tu kwamba rais huyu makaratasi yake unayo, tupe tu sisi nondo tushuke naye. Alafu Mama Samia ana taarifa zangu zote. Mama Samia anajua kuhusu hali inaitwa hali state, hali ya mali. Mama Samia anajua sasa hivi hali ya mali za Polepole. Mama Samia anajua kuhusu hali ya mali na fedha za wategemezi, mwenza na kila kitu cha Polepole. Mama Samia anajua. Sasa wewe mkuu wa mkoa kwenda kujisemesha kama taarifa hizo anazo mtu wa machokoroni, ulitafakari hichi kitu haraka sana. Next, nimekuwa mwalimu wao na tumetengeneza program nzuri sana ya mafunzo, na nilikuwa mlezi wa vijana wa vyuo na vyuo vikuu. Niliwaambia ukiwa kiongozi, ukipatwa na situation, tulia kwanza, usikurupuke kusema, tafakari kwanza, halafu utapata mawazo. Baada ya hapo utaona options zote, chukua moja, sasa zungumza. Usikurupuke kusema. Wewe umemtukana juzi rais, hana taarifa za Polepole. Unaona mimi najiamini kuzungumza namna hii? Mimi nazungumza hivi kwa sababu najiamini, yani najiamini, yani full ngwamba, mimi najiamini na namshukuru Mungu wa mbinguni. Kuhusu masuala ya uadilifu sina punje hata kidogo. Kuna mtu anajeuri ya kuweza kuzungumza kwa mtindo huu? Ni kwa sababu moja tu, ninamtegemea Mungu wangu wa mbinguni asiyeshindwa. Halafu kibinadamu, kwa maana ya vigezo vya kiuadilifu vya kibinadamu, niko vizuri mno. Hicho namshukuru Mungu sana. Alafu ogopa vitu viwili: vyombo vya Mama Samia vya ulinzi na usalama kwa maana ya uchunguzi, alafu mbili, hiyo kamati ya maadili ya CCM, kwa sababu na yenyewe inajua, inanijua mimi vizuri. Kwa next time usitafute maneno ya kufedhehesha mbele ya rais. Nimekuambia hivi ili ujifunze kama kiongozi. Wewe nenda kashughulike na pale Mwenge mlijenga soko kwa ajili ya wamachinga, na kuuliza tena wale wamachinga waliokuwa mmewaweka kwenye kona ya Coca-Cola mnawaingiza kwenye lile jengo lini? Hiyo ndio hoja, pambana nayo saa hizi. Wewe usipambane na mimi. Hii game mimi na deal nayo saa hizi ni ya juu sana. Msaidie Mama Samia maendeleo kipindi hiki ambacho mimi namwambia amalize muda wake atutengenezee chama. Na nimeamua kusema leo kwa sababu kesho kutwa tume ya uchaguzi imeshatangaza ratiba ya kwenda kuchukua fomu. Ninasema tena kwa unyenyekevu, Mama Samia, utakwenda kwenye historia kama mtu aliyefanya uamuzi unthinkable, usiofikirika. Umefanya uamuzi usiofikirika, ukalinda maslahi ya nchi, ukalinda maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Nimalize kwa kusema, tizama leo tunaenda kwenye uchaguzi, kila viongozi wanatia ndugu zao. Hii inamaanisha nini? Kwamba wanaweza kutuongoza ni wale viongozi tu? Nirudia tena, kuwe na aibu. Yaani kwenye safu yenu yote ya uongozi, Mama Samia una ndugu zako wanagombea, sijui ni Mtoto wako anagombea, mdogo wako anagombea, mbona wanatakiwa waseme jamani, kuna kitu wanakosa kwa rais? Hawakosa. Mkwilima anagombea. Haya, twende Zanzibar, Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi kule anafanya kazi nzuri, lakini sasa anaingia kwenye mambo haya, naye na watu rukuki pale wanagombea. Ina tarnish image yako nzuri. Haya, twende kwa makamu wa rais, ndo sijajua jua. Sasa alishasema anajiuzuru, baadaye wakataka kubinua binua hivi, but mimi najua, mimi na yeye tunajua na tumezungumza mara kadhaa. Sitawaambia maneno haya kwa sababu niliyajua, kwa sababu nilikuwa balozi. So najua sentiment zake. Mzee Majaliwa pale Ruangwa anagombea nani katika wagombea wale? Tazama tena, jiondoeni kwenye hizi kashfa. Mgombea mwenza pale Songea mjini anagombea nani? Mgombea mwenza, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Nchimbi Emmanuel, Songea mjini anagombea nani? Nyasa anagombea nani? Unaweza kutuambia ndugu Nchimbi, Nyasa anagombea nani? Kwa maana ni wewe tu na watu wengine? No, mimi hapana, sikubali, sikubali. Samia, nakuomba tena, rekebisha hili jambo before it is too late. Mi sipendi tufike pahala tuanze kwenda kwenye level ambayo itakiumiza Chama cha Mapinduzi wakati nafasi ya kutengeneza iko. Iko. Tusiweke ubinafsi mbele, iko. Tusiweke ubinafsi mbele, iko. Iko nafasi. Kwa nini mnasupaza shingo? Unatuma vijana wadogo wadogo wadogo, sijui wakina Nata, mimi siwezi kuzungumza nao waje kunijibu. Yes, tafuta watu wakubwa waje kunijibu kama wana majibu ya hoja nazosema. Kwani mimi sina umri mdogo, but ni very senior politically. Nimekaa kwenye kamati kuu almost 6 years. By counting, almost 6 years. Nimekaa kwenye kamati kuu with a substantive position. Tena mjumbe wa kamati kuu mwenye dhamana kubwa, mlezi wa mkoa na mlezi wa vijana wako vyuo na vyuo vikuu. Nimeshiriki mambo mengi pale, mengi kabisa, mengi kabisa kwa ajili ya chama chetu. Everywhere, record is there, iko. Unakumbuka watu wanijibu, mimi nawaunga mkono. Endeleeni kutafuta watu wanijibu, msikodi mamluki, tokeni wenyewe tujibizane ili mimi nijue dozi ya kuongeza ninapokuja kwenye awamu ya ngapi? Na awamu ya nne itakuwa next week. Next week nitafanya awamu ya nne. Lakini mjitokeze, msitafute viongozi wa dini, msitafute wachungaji, msitafute maaskofu, msitafute mashehe, msitafute maimamu, msitafute wanazuoni, watu ambao kidhamana hawajafika level niliyofika, kwa sababu kuna mambo mimi nataka nyinyi wakubwa wangu ndio mseme, na msiposema hamponi bado. Hata mwalimu alisema ikifika watu wasikilize kabisa kabisa kabisa, tunafanya nini? Aliwaambia CCM sio baba yake wala sio mama yake.